Timu zote mbili ziko vizuri, mechi ndio imekuwa nzuri, alostahiki ndio kushinda, Mwenyezi Mungu amjalia kashinda.
Dakika 90 mliwaweza wapi?
Siwezi ndo kuzungumzia ndo tuliwaweza wapi, ila mipango ya mwalimu imesaidia, ndo kimetokea, ndo kilichotokea.
Hadi ulionekana kuwaomba radhi mashabiki baada ya kupatika ile PENALTY. Nini ambacho kilipelekea namna hiyo?
Amna, ni kawaida. Mimi nimetoka Yanga, kwa hiyo mimi ndo timu ndo ambayo ndo nilitoka. Kwa hiyo ndo nimefunga, nimeomba radhi. Ni jambo fulani tu la kimchezo.
Unajiona kabisa labda mambo yakiwa mazuri ukarejea Yanga?
Kwa uwezo wa Mungu, kama mipango hivyo sawa, kama hamna riski yangu ndo popote ilipo, alhamdulillah.
Umeondoka Yanga, Yanga hivi sasa bado inafanya vizuri. Una lipi la kuzungumzia baadaye?
Sina la kuzungumza, kikubwa ligi ndio hiyo hapo, watu wanapambana, wao waendelee ndo kupambana, washinde mechi zao na timu nyingine.
Unaona ikichukua ubingwa?
Siwezi sema kwa sababu ligi ndo bado ipo. Kama wao watapata basi Mungu ndo alichoandikia.
Wananchi ambao
Kama ndo itakuwa ndo riski yao basi wache wachukue, Mungu itakuwa ndo kawaandikia.
Mashabiki za Ado wanataka kusikia lolote kutoka kwake.
Wamsubiri hadi waliomzoea watamuona. Asante.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.